Mungu ana njia za wewe kuwa na ndoa imara na kuwa na watoto wacha Mungu. Mungu ana njia. Mungu ana njia. Akikuacha uende mwenyewe, huwezi kuipata njia ya Mungu bila Mungu kukuongoza. Ndio maana unaona kila wakati watu wa Mungu walipokuwa na changamoto, unawaona unashangaa, ni kana kwamba kila wakati Musa anajua majibu. Musa anajuaje kwamba haya maji machungu kuna namna ya kufanya yawe matamu? Musa anajuaje kwamba hii ndoa chungu sio ya kutupa, hii ndoa chungu sio ya kutupa, kuna kitu ukifanya inakuwa tamu, inanyweka hii. Amejuaje? Mungu alimjulisha Musa njia zake, Israeli matendo yake ya ajabu. Musa anaonekana anajua vitu. Kila changamoto ya watu wa Mungu palikuwa na njia ya Mungu. Kila changamoto. Maji ni machungu haya, hayanyweki haya. Pale Mara maji hayanyweki haya. Musa anaenda mahali, anakata kijiti. Amejuaje? Amejuaje? Mbona kila mtu aliona ule mti haukuwa mgeni, kila mtu aliuona, kila ulikuwa unaonekana, hakuwa mtu wa kificho, sio mtu wa kificho. Amejuaje? Alimjulisha Musa njia zake. Katikati ya kila changamoto wanasafiri, nyoka wa moto hawapa. Musa anaanza kutengeneza nyoka wa shaba. Amejuaje? Amejuaje? Yaani Musa alikuwa ana namna fulani. Mungu anamwambia mambo. Mungu anampatia njia za kumtoa sehemu ya hatari, kumtoa kwenye changamoto. Njia za kutoka mautini zina yeye. Mimi nakwambia ukweli, mtu yeyote wa Mungu, hata kama umekosea vipi, nisikilize, namaliza ili tuombe. Hata kama umekosea vipi, ukaenda mbali vipi, ukianza kuomba unatoka. Unatoka. Unatoka hata kama ni ukaidi wako. Yaani ukianza kuomba unatoka, hata kama umeenda mbali na Mungu, hata kama umeenda mbali na njia za Bwana, hata kama uliyafuata mawazo yako, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hata kama uliendea njia hiyo ukafika mahali ambapo ni mauti ya biashara, ni mauti ya ndoa, ni mauti ya mahusiano, na kuambia hivi, ukija kwa Mungu, Mungu amejaa rehema, Mungu amejaa rehema, Mungu anawapenda watu wake. Hata kama ulikosea, hata kama ulikaidi sauti yake, Mungu anakutoa ukianza kuomba. Na mfahamu nabii mmoja aliambiwa, nenda Ninawi kahubiri Injili. Maandiko yanasema Yona ana nauli, ni mhubiri mwenye hela, aga ana nauli, akaenda kwenye merikebu akalipa nauli ili aende Tarshishi. Ila amesikia sauti ya Bwana, ila amesikia na ameelewa, ameikaidi. Hata kama ulikaidi sauti ya Bwana, maandiko yanasema katikati ya bahari akatupwa kwenye bahari, samaki akammeza. Na yule samaki alipomeza akaenda pande za chini za bahari. Nakwambia hivi, hata pande za chini za bahari, ndani ya samaki aliyekumeza, ndani ya dhiki iliyokumeza, maandiko yanasema Yona akamlilia Bwana. Yona alipoanza kuomba, maandiko yanasema Bwana akaongea na samaki. Hakuongea na Yona, akaongea na samaki. Ila ameomba Yona, Bwana akaongea na samaki, akamwambia akamtapike mtu kule ambako inabidi aende, asimtapikie ndani ya maji, akamtapikie kule kule ambako ilibidi aende. Ina maana ndivyo Mungu alivyo, hajabadilika. Hiyo ndio asili ya Mungu, amejaa upendo.